Oh. Sasa kwa nini umeingia bila taarifa?
Baby, siwezi kulala bila kukumbatia. Baby, siwezi kulala bila kukumbatia.
Nilijua hilo muda mrefu tu, lakini hata mimi siwezi kulala hivyo.
Nilijua hilo. Ah, geuka basi. Huyo ndo binadamu. Ili akamilike kwa binadamu, anatakiwa mtu awe anabadilika badilika. Hebu angalia kipindi kile mimi na maisha nilikuwa na marafiki wengi sana. Twende huku twende huku, namsaidia huyu namsaidia huyu, lakini angalia sasa hivi sina maisha yoyote, kila mtu amenikimbia. Rafiki aliyebakia ni wewe peke yako.
Kwa hiyo na mimi unahisi nitabadilika?
Nakuamini huwezi kubadilika.
Wewe muongo, wala hata uniamini.
Nakuamini 100%.
Kama kweli tupingi, tuone nani ataanza kumsaliti mwenzake.
Yeah. Kifuatacho. Mm. Ah, fumba macho.
Mm. Mm. Halo? Mm. Ah. Sawa. Mm. Mm. Sawa. Ah, ah, aya, haina shida.
Macho yako tu.
Ah, kaka habari?
Salama.
Samahani ndugu yangu kwa usumbufu, nilikuwa naomba nikuulizie mara moja.
Bila shaka ndugu yangu.
Sasa sijui ni mkazi wa maeneo haya.
Ah, mimi ni mwenyeji kabisa hapa.
Ndugu yangu hapa nimeshuka na pikipiki bado, si unajua?
Eh.
Nimeelekezwa hapa kwa Mzee K. Sasa sijui kwa Mzee K hapa ndo maeneo gani?
Ah, kwa Mzee Kaulawa. Kwa mwenyeji wako amekwambia ufike kwa Mzee Kaulawa. Ase, umeona njia hii?
Mm.
Kwa mbele utakuta kuna lami pale. Sawa, utanyosha mbele kidogo, ukiangalia mkono wa kulia kwako utakuta kuna kibango kimeandikwa Mzee Kaulawa. Sawa? Ukiangalia mbele utakuta nyumba namba 1, ya pili, ya tatu. Sasa hapo ndo utajua wewe nyumba ipi, kwa sababu pale Mzee Kaulawa amepangisha pale kote kwake. Kwa hiyo ndo utajua sasa nyumba unatakaye pale kwa Mzee Kaulawa ni ipi.
Basi shukrani ndugu yangu.
Shukrani sana.
Ah, nashukuru kaka.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa.
Kaka. Kaka. Nani basi mpigie Jaki simu aje kuniona.
Bwana, ugonjwa kidogo tu mtu unaogopa. Yaani ni kuumwa kidogo tu tabu yani.
Nauma kaka.
Hapatikani, si unasikia?
Mfuate basi.
Omeko, kamfuate shemeji yako.
Kivipi sasa bro? Nafikiri wewe ukienda ukamwelezea itakuwa rahisi yeye kuja kuliko na mimi kwenda kule.
Sikiza basi, moto anatubishane. Mimi nina sababu ya msingi kukuambia wewe uende, nina maana yangu. Yaani ninapokuambia uende nina maana ya msingi. Mimi na Jaki tuna makubaliano.
Mimi nafikiri wewe ndo ungeenda, ingekuwa rahisi zaidi. Maji unataka maji? Wewe wahi basi.
Labda wewe unapendelea kula kitu gani kitamu? Ofisi yako ndio na
Natamani sana kula kuku, chipsi, mayai. Yeah.
Kwa maboga upendi kula?
Yaani umesema maboga.
Hiyo kwa ajili yako. Kama nilikuwa nakuchallenge tu kwa sababu nataka nisikie.
Oh. Sasa kwa nini umeingia bila taarifa?
Samahani, lakini
Dada. Dada. Damina. Dada. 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 Damka.
Ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo? Kwa nini uje bila taarifa?
Sasa kuna watu wanazungumza vitu vingi sana lakini mimi sijali. Oh, nakaa kwa mwanamke huenda pale kapangiwa na mwanaume, lakini mimi nakuamini wewe. Usiamini maneno yao.
Kuhusu hilo hata usijali. Hayo ni maneno ya watu tu.
Jackie, Nakuelewa na nakupenda sana. Oh, nina mashaka tu kidogo.
Kwa nini?
Isije ikafika siku ikawa tofauti nikapata maumivu. Siku zote anayemchokoza mwenzake kimapenzi ndio huwaga anakuja kumuumiza. Kwa hiyo naomba usiwe kwenye kundi hilo.
Haiwezi kutokea kitu kama hivyo. Kiukweli nakupenda sana na sitegemei kukuumiza.
Sina mishi yoyote, kila mtu amenikimbia. Rafiki aliyebakia ni wewe peke yako.
Kwa hiyo na mimi unahisi nitabadilika?
Nakuamini, huwezi kubadilika.
Wewe muongo, wala hata uniamini.
Nakuamini 100%.
Kama kweli tupingi, tuone nani ataanza kumsaliti mwenzake.
Yeah.
Kaka, habari? Samahani ndugu yangu kwa usumbufu, naomba nikuulizia.
Bila shaka.
Sasa sijui ni mkazi wa maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji kabisa.
Ndugu yangu hapa nimepanda pikipiki, basi unajua. Nimeelekezwa hapa kwa Mzee K. Sasa sijui kwa Mzee K hapa ndo maeneo gani?
Kwa Mzee Kaulawa. Kwa mwenyeji wako amekwambia ufike kwa Mzee Kaulawa. Ase, umeona njia hii? Kwa mbele utakuta kuna lami. Sawa, utanyosha mbele kidogo, ukiangalia mkono wa kulia kwako utakuta kuna kibango kimeandikwa Mzee Kaulawa. Sawa. Ukiangalia mbele utakuta nyumba namba 1, ya pili, ya tatu. Sasa hapo ndo utajua wewe nyumba ipi, kwa sababu pale Mzee Kaulawa amepangisha pale kote kwake. Kwa hiyo ndo utajua sasa nyumba unatakaye pale kwa Mzee Kaulawa ni ipi.
Basi shukrani.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa.
Oh.
Kaka, Damina amekufa, njoo.
Eh?
Dada amekufa. Dada.
Sasa baby, mbona kama umebadilika?
Huyu kijana ni nani?
Huyu kaka anaitwa Kibunya. Ni mtu ambaye anakujaga huku kukatakata majani.
Sawa. Kama ni kijana ambaye anakata majani, huu ni utaratibu mliowekea ndani ya hichi chumba kwamba anaingia ni muda wote anaingia huko ndani, si?
Hapana, na ndio maana nimemuuliza kwa nini ameingia bila hodi.
Basi nakuomba naomba kufunga mlango.
Sawa.
Sitaki hata mazoea mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena.
Nipate ajali ama mvunje shingo, asije kulalama, sio wake tena.